Sawa sawa. Basi tunaanza kuanza session yetu kwa leo kwa sisi ambao tupo. Kwa hiyo tutapitia namna ambavyo tunaweza kutumia mtandao wa Zoom na jinsi ambavyo unaweza ukatusaidia mbeleni huko tunapofanya hizi session, lakini pia tunavyoweza tunapo conduct training au pia kwenye shughuli nyingine za kielimu. Kwa hiyo kwa kuanza kwa sasa, tunaomba kila mmoja wetu amute, alafu pale ambapo kunakuwa na jambo la kuzungumza, then kila mmoja anaweza aka unmute, alafu anaweza kuchangia jambo lake. Kwa hiyo kwa sasa tunaweza kumute, alafu tunaweza kuendelea na session yetu. Kwa hiyo katika session hii tutapitia step by step ya namna ambavyo tunatumia mtandao wa Zoom na jinsi ambavyo mtu unaweza ukajiunga, namna ambavyo unaweza ukajiunga na, lakini pia tutaona namna ambavyo unaweza uka schedule meeting yako, unaona. Lakini pia tutaona namna ambavyo unaweza kujiunga kwenye meeting ya mtu mwingine, namna ambavyo unaweza kurecord session kama hizi kupitia mtandao wa Zoom. Lakini kwa kwanza kabisa, Zoom ni nini? Zoom ni mtandao kama mitandao mingine, lakini kwa upekee wake Zoom tunaitumia kufanya video conferencing kama hivi ambavyo tunafanya. Kwa hiyo inatumia sauti, video, lakini pia ina features zingine ambazo zinaweza zikakusaidia wewe pale ambapo unapofanya hizi video calls. Kuna moja ya baadhi ya hizo features zake ni kwamba unaweza kufanya screen sharing kama hivi ambavyo tunafanya hapa leo, kwamba hivyo kuna screen ambayo inaonekana hapo, hiyo PowerPoint inaonekana, unaona. Lakini pia unaweza ukabadilisha background yako, unaona. Kwa hiyo unaweza pia ukawa na mazungumzo ya simu, yani ya online kupitia mtandao huu wa Zoom. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sifa ambazo au baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukafanya ukiwa kwenye mtandao huu wa Zoom. Kama tulivyozungumza, baadhi ya vitu ambavyo tutakava kwenye training yetu ya leo ni namna ambavyo tunaweza kuanza, lakini namna ambavyo tunaweza kuandaa meeting yetu, lakini pia namna ambavyo tunaweza kujiunga kwenye meeting au kwenye session kama hizi, lakini pia kila mmoja anaweza kutengeneza session yake, yeah. Kwa hiyo lakini pia unaweza kurekodi hiyo meeting yako kama hii ambayo tunafanya leo, pia tuna record. Kwa hiyo na kwa wale wenzetu ambao hawajafanikiwa kufika leo wataweza kuiona pia baadaye. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho tunafanya ni namna ya kuanza kutumia mtandao wa Zoom. Kwa hiyo kuna namna ya kwanza ni kwamba unatakiwa ujisajili au ufanye registration. Unaona? Kwa hiyo unapofanya registration kuna namna mbili. Unaona? Unaweza ukafanya kwenye kifaa chako cha kompyuta au pia ukafanya kwenye kifaa chako cha simu cha mkononi. Inaweza ikawa ni simu au ikawa ni tablet. Hatua ya kujiunga ni ile ile moja. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni unaenda kwenye mtandao wa Zoom, una sign up au ndo unafanya registration yako. Kwa hiyo utaingiza taarifa zako, utaandika majina yako, utaandika email yako, unaona vyote hivyo. Baada ya kumaliza sasa, utakuwa na account.
ya Zoom ambayo unaweza kuitumia baada ya kujaza hizo taarifa zako zote. Kwa hiyo baada ya kujaza hizo taarifa zako sasa tayari utakuwa na account kwenye mtandao wa Zoom, na hiyo account unaweza ukawa unaitumia kila mara unapojiunga, unapoandaa meeting zako mwenyewe au unapo join meeting za watu wengine. Kwa hiyo step ya pili hapo, ukisha create unajaza hizo akaunti zako, taarifa zako zote ambazo Zoom watakuomba, na kwa hiyo utakuwa na email yako na password yako ambavyo vitakuwa ni personal. Kwa hiyo hautaruhusiwa kushare na mtu mwingine. Kwa hiyo ile email yako na password yako inakuwa ni ya kwako, utakuwa unaitumia hiyo kujiunga. Kwa hiyo kama tunavyoona hapo, ukishajiunga, sababu utakuwa umejiunga kupitia anwani, itatumwa email ya kuconfirm kwamba ile ni anwani yako. Kwa hiyo kuna link au email ambayo itatuma kwenye anwani yako ambayo utatakiwa ufanye confirmation au uthibitisho kwamba ile anwani ni ya kwako. Ukishafanya huo uthibitisho, basi Zoom anakuwa na hakika kwamba hiyo anwani ni ya kwako na utakuwa unaitumia kuanzia hapo. Lakini pia hiyo ilikuwa ni kwa njia ya kompyuta, lakini pia kwa njia ya simu, haijalishi labda unatumia simu gani, labda Android au hizo iPhone, lakini unaweza ukapakua hiyo application ya Zoom moja kwa moja kutoka kwenye Google Play Store. Unaweza ukishai download kama tu vile ambavyo tulikuwa tunafanya kwenye desktop, hapo hapo una sign up au unafanya registration, utafanya confirmation ya email yako. Baada ya hapo utaanza kutumia hiyo email yako. Kwa hiyo kama tunavyoona hapo kwenye screen yetu, kwa wale watumiaji wa desktop utatakiwa pia udownload kwenye desktop. Pia kwenye kompyuta kuna application ya Zoom ambayo unaweza kuitumia. Kwa hiyo ukishai download itaingia kwenye kompyuta yako, kwa sababu tayari utakuwa umefanya registration. Kwa hiyo ile application unapokuwa tayari umeinstall kwenye kompyuta yako, ikifunguka, kitu pekee kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kulogin kama vile ambavyo tuna login kwenye mitandao mingine, iwe labda ni Facebook. Kwa hiyo utaingiza ile anwani yako au email na ile password yako, and then utaanza kutumia mtandao wa Zoom. Hiyo ni namna ambayo unaweza kufanya setup. Na unapokuwa umefungua sasa, umeingiza hizo taarifa zote, ukifungua utakutana na ukurasa huu. Natumaini wewe pia ulivyo download au ulivyopakua, ulivyoingia, ulikutana na muonekano kama huu, ambapo kunakuwa na hizi alama kuu nne. Kuna hiyo alama ya orange ambayo ni ya kwa ajili ya kuanzisha meeting mpya, lakini pia kama kuna meeting kama hii ambayo mtu mwingine ameanzisha, wewe unaweza kujiunga, lakini pia unaweza kuschedule meeting kama hii ambayo tumeifanya leo. Tayari tulikuwa tumeschedule muda ile mchana, lakini sasa hivi watu wamejiunga. Kwa hiyo unaweza pia ukafanya hivyo. Pia unaweza kushare screen kama hivi ambavyo tunafanya hapa. Kwa hiyo Zoom inakuwezesha kufanya hivyo vitu vyote. Kwa hiyo huu ni muonekano wa pale mbele. Walimu, tuko pamoja?
Ndiyo.
Okay, sawa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unaweza baada ya kufanya hizo setting sasa, baada ya kuingia, unaweza pia ukafanya setting.
Kwamba unataka muonekano wako au setting ziwe za namna gani. Hivyo tuone namna ambavyo unaweza ukajoin sasa Zoom meeting kama hii. Kuna njia mbili ambazo unaweza kufanya hivyo. Unaweza kujiunga kwenye Zoom meeting kwanza kupitia link kama hivi ambapo tumefanya kwenye meeting hii, lakini pia unaweza ukajoin kupitia meeting ID. Kama tutakumbuka, kuna ile link ambayo ilitumwa na kwenye group letu na mama na Madam Imelda, ilikuwa na meeting ID alafu ilikuwa na password ambayo ilikuwa ni Camara. Kwa hiyo unaweza ukajiunga kwa njia moja, ukabonyeza ile link ambayo imetumwa na ile link itakupeleka moja kwa moja kwenye ile meeting ya Zoom, au unaweza ukaingiza ukaenda ukaja hapa kwenye huu muonekano ukabonyeza join hapo. Ukijoin hapo, ukibonyeza hapo, itakuomba uingize meeting ID ambazo kwa kawaida huwa ni tarakimu kama 11 hivi unaziingiza, alafu chini yake itakwambia uingize password au passcode ambayo kwa sisi tumetumia neno Camara. Kwa hiyo ukishaingiza inakupa ruhusa ya kuingia kwenye meeting ya mtu mwingine. Unaona kama tunavyoona hapo, ukijoin kwa meeting ID itakuomba uingize hapo meeting ID, unaona, lakini pia chini itakuomba uingize jina lako ambalo unataka lionekane kwenye hiyo meeting. Kwa hiyo lakini pia hapo chini itakupa uchaguzi kwamba je, nataka ni connect pia na sauti yangu au nizime video, maana wengine pia hawapendelei kuonekana kwenye video. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuacha au ukazima depending na mapendeleo yako, lakini mara nyingi tuna recommend unapo join meeting ya mtu mwingine ni kwamba uturn off video yako. Sasa tunaenda kwenye kipengele kingine ambacho ni namna ya kuschedule au kupanga meeting yako kabla. Unapopanga au unapo schedule meeting, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie, vitu vichache, vitu vikuu ambavyo ni vitatu, lakini kuna vingi pia. Vitu vya kwanza ni muda na tarehe. Yaani unapopanga meeting yako unaandika kwamba okay, meeting yangu itafanyika wasaa fulani na siku fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweka hizo taarifa vizuri, ili hata mtu anapojiunga, unapomtumia ile link au zile taarifa, ajue kwamba hii meeting itafanyika saa ngapi na wakati gani na siku fulani. Lakini pia ni kumtumia meeting ID, sababu tumeona ili mtu ajiunge kwenye meeting yako au kwenye call yako lazima apate meeting ID au link ambayo itamsaidia yeye aweze kuingia kwenye meeting yako au video call yako. Lakini pia Zoom wanaweka sehemu ya kuandika password, kwamba ili mtu yote aingie kwenye meeting yako au kwenye video call yako lazima aingize password. Password hii ni muhimu ili kuzuia, ni muhimu kwa ajili ya usalama, ili mtu mwingine yoyote tu asiyeruhusiwa asiingie kwenye meeting yako. Kwa hiyo unapomtumia mtu link au unapomtumia mtu meeting ID yako, ni vyema pia kumtumia na password ambayo itamwezesha yeye kuingia kwenye meeting yako. Natumaini wote tuko pamoja. Mwalimu, tunaenda sambamba.
Sawa sawa. Nasikia.
Tuko pamoja.
Sawa sawa. Basi tunaweza kuendelea na session na kipengele kinachofuata. Sasa hii meeting itakapokuwa imeisha, sababu Zoom wanaruhusu mkutano wa dakika 40, na kwa kuwa tulichelewa kidogo kuanza, kwa hiyo baada kama ya dakika 3 hivi meeting hii itakata. Kwa hiyo tutaomba tena mjoin ili tumalizie kipande au session iliyobaki baada ya hii meeting au baada ya muda wa kawaida kuisha. Kwa hiyo tutaomba mjoin tena ili tumalizie session iliyobaki. Sawa. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunaona namna ambavyo unaweza kuschedule meeting yako, lakini sasa acha tuone muonekano wakati unapotaka kuschedule hiyo meeting yako. Kama tulivyoona sasa, huu muonekano ambao unaonekana hapo ni kwa simu, lakini pia na kwa kompyuta. Muonekano ni ule ule kwenye simu na kwenye kompyuta. Sasa hapo tutaona a step by step guide ya namna ya kufanya hivyo. Kitu cha kwanza kabisa unaenda hapa kwenye join, kwenye nembo yetu ya kujoin hapa ambayo ina alama ya kujumlisha. Ukibonyeza hapo itakuonyesha muonekano kama huu. Hii hatua ya pili sasa itakuomba taarifa ambazo unatakiwa uzijaze hapa. Kwanza itakuomba uandike topic au dhumuni la huo mkutano wako. Kwa hiyo kama labda ni mkutano wa TEHAMA unaweza ukaandika hapo mkutano wa TEHAMA, au kama ni mkutano ambao unahusu mafunzo ya walimu, hapo unaweza ukaandika mafunzo ya walimu. Kwa hiyo topic au mada ambayo unaandika hapo itaonekana pale ambapo unatuma ile link kwa watu wengine. Lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu ambacho tuligusia ni kwamba lazima pia uweke muda na tarehe husika ya huo mkutano, kwamba mkutano wako utafanyika siku gani au muda gani na utaenda mpaka muda gani, yaani huo mkutano wako utachukua muda gani. Kwa mfano sisi wetu ni leo tarehe 3 mwezi wa 6 saa 11 kamili. Kwa hiyo muda pia ni muhimu pale ambapo unapanga kuschedule meeting yako au hiyo call yako. Lakini pia tulisema lazima pia uweke na password. Kwa hiyo utatakiwa uandike password, au kwa kawaida kunakuwa na password ambayo Zoom wanakuwa wameweka pale automatically. Kwa hiyo unaweza kutumia password ile au unaweza ukaandika ya kwako, either inaweza ikawa namba au neno au ukachanganya vyote viwili, herufi na namba, kwa ajili ya usalama zaidi. Vyote vinaruhusiwa. Lakini pia utachagua kama utaweza kuweka video yako on au off, ni wewe pia ikitegemea na mapendezi yako. Kwa hiyo tutaishia.